TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Kila sifa kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo ambayo wengi tulikuwa tunaitamani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki kufika au kuyafikia yale mazuri ambayo anayapenda yeye mwenyewe azza wa jalla. Ni sharafu kubwa sana kivyangu binafsi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku ya leo kuwa mbele yenu, na ni masikitiko yangu makubwa sana na kukumbuka baadhi ya mambo mengi sana kuona siku ya leo nimekikalia kiti ambacho alichokuwa nakikalia mwanawachuoni mkubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, Shekhe wetu Sheikh Shaaban Umar Umar, Sheikh Mjosi, Allahu yarhamu. Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipolala. Kwa kweli ni huzuni mkubwa kuondokewa na mwanawachuoni mkubwa kama Sheikh ambaye leo jina lake limebakia tu Allah yarhamu. Naam, ndugu zangu Waislamu, siku ya leo tumelipanga darasa letu ambalo tutaanzia na baadhi ya risala ndogo ndogo kuliko kuanzia kwenye vitabu vikubwa. Tukaona ni bora zaidi tuanzie kwenye vitabu vidogo vidogo ambavyo vitakwenda na niveau yetu, ambavyo vitakwenda na mustawa wetu, kwa sababu bado tungaliki wanafunzi wachanga, tunajifunza hapa na pale, na sisi bado tunaendelea kusoma na kukumbushana. Na mada yetu au kisomo chetu ni kisomo cha tauhid, kisomo cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitabu ambacho labda tutaanza nacho, risala ndogo ambayo labda kwa ndugu zangu watapenda, ni kitabu cha shekhe wetu Muhammad bin Jamil bin Zinu, ambaye mwanawachuoni huyu ni mwanawachuoni wa kule Suria, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwafikisha kwa elimu, na mwisho wa uhai wake akatoka Suria akaenda kuishi Makka al-Mukarrama. Kuna kituo pale Makka kinaitwa Darul Hadith. Huyu mwanawachuoni ndo alikuwa anasomesha pale Darul Hadith, kiko Makka. Kwa wanafunzi wako Makka wanafahamu. Na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kifo chake kitokee kule kule Makka, na Allah akamfisha kule kule Makka, na kwa sharaf Allah akataka swala yake ya jeneza iswaliwe ndani ya msikiti wa Haram, Masjidul Haram. Alikufa siku ya Ijumaa na sala yake ya jeneza wakamsalia pale pale Makka, Masjidul Haram.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Naam, kama vile tulivyoashiria kwenye maneno, kisomo chetu kitakuwa ni cha tauhid, kisomo cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mpweke katika ibada zake. Lakini kabla ya kuingia kwenye kisomo zaidi, kuna bwana mkubwa ambaye tutapenda tumsome ili tumfahamu huyu bwana mkubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, kama vile ilivyokuja katika unwani yetu, naye si mwingine ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Na tukazungumza ni kwa nini watu wa ahlul bid'ah, watu wa bid'a wametupa hili jina Wahabi, kama vile mnavyosikia wanavyopenda kutuita. Hata ukikaa ukijadili naye anakwambia we ni Wahabi, nyie ni mawahabia. Nadhani hili neno ndugu zangu Waislamu mnapenda kulisikia sana, nyie ni mawahabia. Sasa tutamsoma huyu bwana mkubwa ni kwa nini watu wa bid'a wazushi wanapenda kutuita mawahabi. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo huwezi ukayafahamu mpaka kwanza umsome mtu. Kama vile huwezi ukaufahamu Uislamu mpaka kwanza umsome nani? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio utaupatia Uislamu. Usome tabia zake, aliishi namna gani, maisha yake alikuwa vipi Bwana Mtume, ndio utaupatia Uislamu. Sasa hawa ndugu zetu ambao tunasema ni watu wa bid'a, na makundi ya bid'a ni makundi mengi sana tofauti, na sisi ahli sunna wal jamaa hatuiti tu Wahabi, kuna majina mengi wanapenda kutuita sana. Utasikia wengine wanatuita mujassima, utasikia wengine wanatuita mushabbiha. Watu ambao wanapenda kutuita mushabbiha ni ndugu zetu ambao tuko nao karibu hapa, ni maibadhi. Maibadhi ndio wanapenda kutuita hayo majina ya mushabbiha. Mushabbiha bimaana wanatuambia kwamba sisi wa ahli sunna tunamshabihisha Mwenyezi Mungu na viumbe. Ndo maibadhi wanatuambia kwamba tunamshabihisha Mwenyezi Mungu na viumbe. Lakini kiuhakika sisi ahli sunna hatumshabihishi Mwenyezi Mungu na viumbe abadan, isipokuwa tunamsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyojisemea kwa nafsi yake ye mwenyewe. Unapozungumza na ndugu zetu maibadhi, wanasema nye ahli sunna mnasema kwamba Mwenyezi Mungu yuko na macho, mnasema Mwenyezi Mungu yuko na mikono, mnasema Mwenyezi Mungu yuko na miguu. Lakini sisi majibu yetu tunasema hatumsemei Mwenyezi Mungu kile ambacho ye mwenyewe hajajithibitishia kwa nafsi yake. Pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema iko na mkono, na sisi tutasema hivyo hivyo. Pale atasema kwamba yeye iko na macho, na sisi tutasema hivyo hivyo kama jinsi alivyojisemea yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanazikataa zile sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ye mwenyewe amejithibitishia kwa nafsi yake. Nitatoa mfano wa karibu. Mfano wa karibu ni ule ambao Mwenyezi Mungu amejithibitishia akasema, wujuhun yauma idhin nadhira, siku hiyo, siku ya Kiyama, nyuso za waumini zitakuwa zinang'aa, zitameremeta kwa kule kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala live. Sasa maibadhi hawataki hivi, wanasema ukimuona Mwenyezi Mungu live, bimaana tayari unakuwa umemuona na maumbile fulani.
Kwa hivyo hizi aya wenyewe wanazikataa. Sisi tunasema tutamuona kwa sababu yeye mwenyewe ndio kathibitisha, lakini kwenye maumbile yake sasa yeye mwenyewe anajua maumbile yake yako namna gani. Sisi tunasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim, kama vile alivyosema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hana mfano wa yoyote na yeye ndiyo mjuzi mwenye elimu. Kwa hiyo yeye ndio anajijua. Ikiwa tukisema kwamba Allah yuko na mkono kama ilivyokuja katika hadithi yadullahi ma'al jamaa, Mtume anasema mkono. Sasa ule mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala sisi tunasema hivyo hivyo, lakini atufananishi mkono wa Mwenyezi Mungu uko kama huyu wa kwetu au la. Mkono wa Allah sio kama huyu wa kwetu binadamu, lakini ye mwenyewe anaujua mkono wake uko namna gani. Kwa hiyo hawa ndugu zetu mtasikia wanatuita majina kama hayo, mushabbiha, nyie mnamshabihisha Mwenyezi Mungu na vitu. Kwa hiyo sasa ni kwa nini hawa ndugu zetu wanatuita sisi ni mawahabi? Ili neno mtalisikia sana mara nyingi sana. Unasikia hata ukimwelekeza akwambia hiyo ni ile mifumo yenu nyie mawahabi. Nyie mawahabi. Ni kwa nini? Anasema Sheikh, anasema kwamba atlaqa a'da'u tauhid ala almuwahhid kalimati wahabi nisbat ila Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wamewapanga watu wa tauhid, watu wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina la Wahabi, wakinasibisha jina hilo kwa Ibn Abdul Wahhab, kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Walau sadaqu laqalu Muhammadi. Na sasa huyu Wahabi ambaye watu wa bid'a wanatunasibisha kwake, kiuhakika laiti wangelipatia kutunasibisha kwa jina Muhammadi, kwa sababu jina la shekhe mwenyewe anaitwa ni Muhammadi, Muhammad, lakini Abdul Wahhab ni jina la baba yake. Wangepatia kama wangetuita Muhammadi, lakini subhanallah, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni desturi ya watu wa bid'a, kuna kipindi wanaleta baadhi ya mambo alafu Mwenyezi Mungu anawasahaulisha kakitu kadogo ili waanguke kwenye mtego. Shekhe anasema washa Allahu antakuna wahabi nisbati ila alwahhab, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka watuite jina Wahabi, watunasibishe kwa jina lake litukufu kuliko kutuita Muhammadi. Wakajikuta wametunasibisha kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni sharafu, hata mtu akikuita Wahabi basi we furahia, usichukii. Wahabi, neno maana Wahabi ni nini? Wahabi, jina Al-Wahhab ni nini? Al-Wahhab ni yule ambaye anayeongoza katika haki. Bimaana wakituita Wahabi kwetu ni sharafu, tunafurahia kwa maana kwamba tunamfata Al-Wahabi, tunamfata yule ambaye anatuongoza katika haki na ndio Uislamu sahiha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyu bwana Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye ndio alipambana sana katika nchi ya Saudia, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Najdi pale Riyadh. Alizaliwa wapi? Alizaliwa katika mji ambao unaitwa Uyaina, ni mji ambao uko pale pembezoni mwa Riyadh.
Uyaina, Riyadi ndio kapitale ya Saudi Arabia, Arabi Sauditi. Sasa pembezoni mwake kuna mji ambao unaitwa Uyaina. Nakumbuka huyu mji hata kipindi tulikuwa tunakwenda kufanya ziara Maka au Madina, tulikuwa tunapita tukitokea Riyadi, ndio tulikuwa tunapita. Ndiko alizaliwa huyu Shekhe Muhammad bin Abdul Wahhab, na alizaliwa katika mwaka wa 1115 katika mwaka wa Hijiria 1115 ndio alizaliwa katika huyo mji unaitwa Uyaina. Ndugu zangu Waislamu, na hii ni sunna, ni sunna katika kila mwaka. Kuna wakati mafunzo ya dini, kuna kipindi huwa yanapotea katika kila zama au katika kila miji. Kuna wakati mafunzo ya dini watu wanayasahau, yanapotea, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamleta mtu ambaye ndio atafufua yale mafunzo ya dini kushamiri tena. Wanafunzi wake walikuwa wanamuita Mujaddiduddin, walikuwa wanamuita huyu Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhab, walikuwa wanamuita Mujaddiduddin. Mujaddiduddin bimaana mwenye kuifanya dini kuwa mpya, yani mwenye kuirefreshir, kuifanya dini kuwa mpya. Baadhi ya mambo yalisahaulika kabisa, watu wakao kwenye mughafala, alafu Mungu akamleta huyu ili awazindue watu. Na kipindi hicho katika huyo mji wa Najdi kulikuwa ushirikina mwingi sana, kulikuwepo ushirikina mwingi sana. Mafunzo ya dini yalikuwa yamepotea mpaka watu wanarudi tena kuabudu masanamu katika mji wa Riyadh. Na hapa kwetu Burundi au katika mji wetu huyu wa Buyenzi, kuna kipindi zama hizo, nadhani wazee watakuwa wanakumbuka, kuna kipindi ilifikia kila ukipita Buyenzi, ukipita pale unasikia pale pako Superstar, ukipita pale unasikia pako Jasmine. Mji wa Buyenzi ulikuwa na jani miziki tu. Ukitembea kila kona unakutana misoro, dame, vurugu. Kila kona unasikia ni ushirikina. Kuna kipindi ilifikia hapa Buyenzi, wazee wetu wakina Mzee Umar wanajua hilo, ambao ndio wazee wetu. Kuna kipindi hapa Buyenzi kulikuwa kunachafuka kwa miziki, lakini kuna mtu ambaye alikuja kupambana na miziki hiyo, na si mwingine, mnadhani mnamfahamu, ni mzee wetu, naye pia ameshatangulia katika haki, mzee wetu Sheikh Yusuf Mahmud. Na yeye kwa hapa Burundi tunaweza tukasema ni mujaddiduddin kwa mazingira ya Burundi. Nadhani mnakumbuka Sheikh ndo alipambana hapa, japokuwa sisi tulikuwa tuko wadogo, na kizani wakina mzee Omar wanafahamu Sheikh Yusuf alipambana na ushirikina na watu wapiga vipande akapambana nao, mambo ya miziki shekhe akapambana nayo, wakawa wanamtukana, lakini shekhe akawa ngangari, anavumilia. Pamoja na kupambana, wanamtukana matusi yote, lakini shekhe akawa mwenye kuvumilia, akapambana. Ile miziki ikaenda inapotea, Jasmini zikaenda zinavutika, masuperstar tulikuwa tunazoea yakaenda yanavutika, wakereketwa. Kuna wamama zetu hapa ilikuwa ni mtihani, walikuwa na vikundi vyao wanaita msondongoma huko juu, mnakumbuka wamama zetu mzee unakumbuka msondongoma wa mama zetu walikuwa wanatupeleka tungali wadogo, unakaa pale wamama wanakatika viuno, ya subhanallah, walikuwa wanaita msondongoma. Lakini shekhe yote akavumilia, akaanza kupambana nao. Buyenzi ilikuwa inachafuka kwa mizuka, mnakumbuka mizuka, kila sehemu unasikia bana wako na pale kuna mizuka, ukipita hivi unasikia pale kuna mizuka. Shekhe akavumilia, akapambana na mizuka.
Mpaka mizuka, watu wote wa mizuka wakakimbia. Akamrithi ndugu yetu mwalimu wetu Sheikh Jaafar. Mpaka leo anasema atapambana na mizuka mpaka miaka 30. Allah muwafikishe inshallah. Anapambana na mizuka. Akisikia sehemu kuna mizuka, watu wanapiga mizuka, anachukua watoto, anakwenda kuwapiga vita. Acheni mizuka. Sheikh Jaafar mpaka leo anazidi kupambana na mizuka. Sasa hapa kulikuwa kumechafuka zaidi, kulikuwa kumechafuka mambo ya ushirikina, maludo. Ukipita unasikia ni maludo. Wababa wanakaa kwenye maludo kuanzia saa 1 mpaka jioni, maludo. Lakini Sheikh alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaka Sheikh akae katika uwanja wa dawa katika miaka ambayo Mwenyezi Mungu alimkadiria ili aweze kupambana na haya mambo. Na kweli alhamdulillah tuliyaona matunda ya Sheikh jinsi alivyopambana mpaka haya mambo yote yakaenda yanazimika. Mwenyezi Mungu amrehemu. Alifanya kazi sana. Na sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe na sisi tuwe mfano kama Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sasa na pale Najdi, pale Riyadh katika nchi ya Saudi Arabia, ushirikina ulikuwa ni mwingi sana pale Riyadh. Watu walikuwa naabudu masanamu, walikuwa nafanya shirki kila kukicha shirki. Sasa huyu shekhe alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamleta. Kwanza Allah alimbariki, alihifadhi Qur'ani nzima alihifadhi kabla ya miaka 10. Bimaana alikuwa kwenye miaka 9, 8 alikuwa tayari ameshahifadhi Qur'ani nzima, mushafu mzima. Wataallama ala walidihi alfaqih alhanbali, fiqh alhanbali. Na shekhe alisoma alhamdulillah, huyo ambao unasikia Abdul Wahhab ndo baba yake na Muhammad, na yeye pia alikuwa ni mwanachuoni, na Shekhe Muhammad akasoma elimu ya fiqh kwa baba yake alhamdulillah. Na elimu yake haikuishia tu kwa baba yake, aliendelea kutafuta elimu, alifika mpaka huko Basra katika nchi ya Iraq, aliendelea kutafuta elimu Sheikh. Wakati Sheikh anasoma kwa baba yake elimu ya fiqh, alhamdulillah akawa ni faqihi Sheikh, lakini hakutosheka pamoja na hivyo na kusoma fiqh kwa baba yake. Sheikh akachukua maamuzi sasa, baada ya kusoma akachukua maamuzi, akaenda na yeye kutafuta elimu katika mji wa Madina. Hapo kabla hajakwenda Iraq, akaenda kwanza katika mji wa Madina, kwa sababu katika mji wa Madina kule kulikuwa na wachuoni. Akaenda kutafuta elimu kule, akasoma akasoma, alhamdulillah. Baada ya kutoka Madina, ndugu zangu Waislamu, Shekhe akaenda sasa katika nchi ya Iraq kule Basra, na kule vile vile akawakutana wanawachuoni wakubwa wakubwa. Maana katika historia ya Uislamu, katika historia ya dini yetu, katika nchi ambayo ilikuwa na wanachuoni wakubwa wazuri, nchi ya kwanza ilikuwa ni Iraq. Iraq ile ambayo alikuwa anaitawala Saddam Hussein rahimahullah. Ile ndio ilikuwa nchi ya kwanza ilikuwa na wanachuoni wakubwa wakubwa. Alafu nchi ya pili ilikuwa nafuatia kwa elimu ya dini ilikuwa ni nchi ya Suria, ambayo ndio wanatokea wakina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asili yake ni mtu wa Suria, lakini alizaliwa sehemu panaitwa Taima. Kama hilo jina lake mnasikia Taimia. Taima ni kamji kako pale pale Saudia. Wakati mama yake yuko na mimba, Aliazimia kwenda kufanya umra. Alipofika katika huyo mji unaitwa Taima, ndo akamzaa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo ndo akapewa lakabu ya mji ule Taimia, Taima. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Shekhe sasa aliposoma, ilipofikia sasa wakati sasa wa kurudia nyumbani kuja kupambana sasa na washirikina wale ambao waliwaacha pale katika mji wake, hapo sasa ndio ilikuwa ni vita, kama jinsi ilivyokuwa desturi. Ukipambana na washirikina, wewe jiandae na wewe na silaha. Ukichukua maamuzi ya kupambana na washirikina, jiandae na wewe na silaha, na hakuna silaha yoyote ambayo itakusaidia isipokuwa ni uchamungu. Ukitaka kufaulu kuyaepuka matatizo, jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu taufiki akupe uchamungu, utaepuka na mambo mengi sana. Leo Waislamu, leo kama baadhi yetu tunachezewa, tunachezewa mambo ya mauchawi, mambo mengi mengi, mauzauza mengi mengi, ni kwa sababu uchamungu wetu ni mdogo, na ndio maana tunapata matatizo. Watu wanatuchezea kwa mambo ya kichawi, uchamungu wetu ni mdogo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Shekhe aliporudia sasa katika kule mji wa Najdi, akakuta shirki ni nyingi sana. Kwa hiyo shekhe akaanza da'wa yake, akaanza sasa kupambana na wale washirikina. Wakati anapambana na washirikina, kama ilivyokuwa desturi, mnafahamu matusi, kumuita mtu kwenye majina tofauti, kama vile alivyokuwa shekhe hapa wanamtukana tukana, tunafahamu hayo kwa sababu iko katika haki. Na mtu unapokuwa unalingania haki, ndugu yangu Muislam, hasa matulabil ilmi, wanafunzi wenzangu ambao siku za usoni na nyie mtakuwa madai, unapokuwa unalingania haki, jitahidi kuwa na subra. Kuwa na subra kama vile walivyokuwa mashehe zetu. Nakumbuka Shekhe Mjosi alipokuwa anafanya da'wa hapa, alipokuwa anatoa durusi, sote tulikuwa hai. Watu ambao walikuwa wanafuata darasa ilikuwa ni utoto budogo, utoto budogo vya tutoto twa miaka 6, miaka 8 ndio ulikuwa unafuata darasa hapa kwa shekhe maskini. Lakini shekhe pamoja na hivyo akukatika nguvu. Kuna baadhi ya watu wanaweza akafanya da'wa, watu wakachelewa kumfata. Kuna mwingine anafika anachoka mapema, na viacha. Sasa kule kuacha kwako ndo unajiweka kwenye matatizo. Sasa unapofanya dawa inakubidi uvumilie, uwe mwenye subra. Shekhe alikuwa hapa anatoa dawa, watoto wadogo ndio walikuwa wanajaa hapa wanamfuata. Watu wote wanakimbia wanamwacha shekhe mwenyewe na mtoto. Alafu inapoingia wakati swala ndo watu wanaingia wanataka kuanza kumuuliza maswali wakati watu wamekimbia. Kwa hiyo yote hizi zilikuwa ni changamoto katika uwanja wa da'wa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika yale mazuri na kuwaenzi mashehe zetu kwa yale mazuri ambayo waliacha wanatufunza. Kwa hiyo Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhab alipoanza da'wa yake, watu wakawa wanamzonga mpaka ikafikia mpaka kwenye familia yake ndani watu wanamsumbua. Na hii ni desturi ya kila familia unapokuwa unafanya dawa, kama vile alivyokuwa Bwana Mtume, hata ndani kwake alipoanza tu dawa, mtu wa kwanza alianza kumsumbua ni nani? Kama mnakumbuka, Mtume. Mtume alipoanza dawa ndani ya familia yake, mtu wa kwanza alianza kumsumbua ni nani? Ami yake ndo alianza kumsumbua Mtume. Na wale Makuraishi wakaanza kumtuma, bana, Kataza, mkataze huyo mtoto, mkataze aachane na hayo mambo ya kusema Mungu ni mmoja. Mkataze huyo Muhammad. Basi kama anataka utajiri, mwambie sisi tutampa utajiri. Na kama anataka miftahul Kaaba, basi mwambie tutampatia funguo za Al-Kaaba, kwa sababu kipindi hicho mpaka leo kuweka miftahul Kaaba, kuweka funguo za ile nyumba Al-Kaaba ni sharafu, ni utukufu. Mpaka leo Saudia, Maka pale kuna kabila ambayo ndio inahusika na kuweka funguo ya Al-Kaaba. Funguo ya Al-Kaaba haiko kwa wale wafalme, kuna kabila pale ndio wameweka funguo ya Al-Kaaba. Kutoka zama hizo ni utukufu, ni sharafu. Walikuwa wanaona kwamba kuweka funguo ya Al-Kaaba ni kitu kikubwa. Sasa wale Makuraishi wakawa wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawatuma ndugu zake, wanaambia huyo mtoto wenu ikiwa kama anataka basi mfunguo wa Al-Kaaba, sisi tutammilikisha ufunguo, lakini aache hizo kelele kusema kwamba Mungu ni mmoja, aache kusema la ilaha illa Allah, aachane na hizo habari. Sisi tuna wa Mungu wetu hapa, Lata, Uzza, Manata, ndio tunawafahamu. Hao Mungu, huyo Mungu mmoja anayesema sisi hatumfahamu. Kwa hiyo Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhab alipoanza sasa da'wa sasa rasmi, hata familia yake ndani pakawa baadhi ya watu wanamsumbua, wanamwambia achana na hizo habari za la ilaha illa Allah, achana nazo. Na sisi hatuwezi tukafaulu kama hatujashikamana na la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, hatuwezi tukafaulu. Ndio maana ndugu zetu Jamaatu Tabligh, japokuwa wako kinyume baadhi ya mambo, wenyewe unasikia tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, japokuwa kwenye mambo ya akida na wenyewe wamepinda. Mwenyezi Mungu awaongoze. Kwa hiyo dawa ikaanza kufanyika katika mji wa Najdi. Alhamdulillah, bahati nzuri sana shekhe alipokuwa anaifanya da'wa pale katika ule mji, palikuwa kiongozi ambaye ndio alikuwa na kiongozi wa hapa tunasema maire de la ville. Tunamjua maire de la ville wa hapa nani? Ndugu yetu nani? Jimmy, maire de la ville. Sasa katika ule mji na kwenyewe palikuwa maire de la ville. Huu maire de la ville akaanza kusikia habari za huu kijana Muhammad bin Abdul Wahhab, kijana za da'wa yake anavyofanya da'wa, habari zake zikaanza kumpita kwenye masikio na namna jinsi watu wanamsumbua, wanamtukana, akawa anasikia habari zake. Na kipindi hicho maire de la ville wakati ule alikuwa anaitwa Amir Muhammad bin Saud. Al-Amir Muhammad bin Saud. Amir Muhammad bin Saud. Nadhani hata pale Riyadh kwa watu ambao wanatumaga masomo Saudi Arabia, kuna kituo, kuna chuo university inaitwa Jamiatul Imam Muhammad bin Saud, University Imam Muhammad bin Saud. Sasa kipindi kile huu ndo alikuwa maire de la ville. Alipopata habari zake akamuita Muhammad ibn Abdul Wahhab, akamuita, akaanza kumuuliza baadhi ya masala, namna gani anavyofanya da'wa yake. Sasa bila shaka ndugu zangu Waislamu, wallahi unapokuwa uko katika haki, unapokuwa uko katika haki siku zote, kila siku haki ni yenye kunusuriwa.
Unapokuwa uko katika haki, bila shaka Mwenyezi Mungu atawafanya hata wale wabaya wakustiri kwa ile kusema tu haki. Kuna wakati unapokuwa unazungumza kweli, hata mtu ni mbaya wako, lakini anapoona ukweli hawezi akakuponda. Mwenyezi Mungu anafanya ule ukweli wako ukustiri na baadhi ya watu wakunusuru, kwa sababu uko katika haki. Sasa akakutana na huyo amir maire de la ville kipindi kile, Muhammad bin Saud, wakakaa chini wakazungumza. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akamwambia gisi anavyofanya da'wa yake, akamwambia na gisi wazee wanamtuhumu, kwa sababu wazee walipeleka habari kule kwamba huyu kijana anatuvunjia heshima, anatutukana, anafanya hivi. Lakini amiri kipindi kile alikuwa ni mwadilifu, akamuita, wakakaa chini wakazungumza. Shekhe akamwambia hapana, mimi siwatukani, dawa yangu nafanya ni hivi na hivi, watu wampokeshe Mwenyezi Mungu, waitakidi kwamba hakuna Allah, hakuna ambaye apasie kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, ndio nafanya dawa shekhe. Kwa hiyo Amir Muhammad bin Saudi kipindi kile yale maneno ya shekhe yakaingia kwenye roho yake. Allahu akbar! Haki kila siku huwa inanusuriwa. Ukiwa kwenye haki, watu Mungu atawaleta watu watakunusuru. Kipindi kile yule amir sasa, maire de la ville, akamwambia shekhe, fanya da'wa yako, mimi niko nyuma yako, nitakunusuru. Kwa yoyote ambaye atakayekubughudhi mimi nitapambana naye. Unaona jinsi haki inavyonusuriwa. Kwa hiyo Sheikh Amir maire de la ville akampatia ruhusa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab afanye da'wa yake kwa masikio baridi, na akamwahidi hakuna ambaye atakayekudhuru maadamu mimi ndo naongoza ili jiji, hakuna ambaye atakayekudhuru. Alhamdulillah, na hivi ndiyo haki inavyonusuriwa, na pindi unapokuwa katika haki, bila shaka Mwenyezi Mungu atawaleta watu wazuri watakunusuru kwa muda wowote. Kwa hiyo shekhe akaanza kupambana na da'wa yake, kuwakataza watu shirki, kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wanafanya ushirikina mpaka wanaabudu mpaka makaburi. Wanaabudu mpaka makaburi. Na hii shirki ya kuabudu makaburi si maajabu, mpaka leo ipo. Na tukizungumza hivi tunawasikilia huruma, tunawaonea huruma ndugu zetu ambao ni wajweri, wachezaji wa mpira. Kuna ndugu zetu ambao tunawafahamu na tunaishi nao ni wachezaji wa mpira, mnasikia wanasema leo tutalala makaburini. Na hiyo haya mambo yanafanyika, wanakwenda kulala makaburini kwa kuitakidi kwamba ile mizimu, wale wafu ambao waliofia wako ndani ya makaburi, kwamba wanawasaidia kuwapa msaada katika kufunga magoli. Na kiuhakika wa mambo si haki, si kweli, ni batil. Wale watu ambao wako ndani ya makaburi maskini hawezi wakakusaidia chochote, isipokuwa wao wanahitaji msaada kwako wewe ambaye ungaliki hai. Wao ndio wanahitaji msaada kwako, msaada wa dua, lakini wao hawawezi wakakusaidia chochote, kwa sababu tayari milango yao imeshafungwa, kalamu zao tayari zimeshasimama, wale wako kwenye maisha mengine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wale ndugu zetu ambao ni wachezaji wa mpira wa jwere, wajitahidi watambue kwamba kila yeyote ambaye anakwenda kulala makaburini kwa kuitakidi, kwa kuomba mizimu, kwa kuwaomba wafu ambao tayari wameshatangulia mbele ya haki, akiitakidi kwamba maombi yake yale ndio kuwaomba kwao watajibu maombi yao. Na pengine ona Mwenyezi Mungu kuna wakati analeta mtihani, wanakwenda kulala makaburini, alafu wakianza kucheza, Sheikh, wale wanapiga goli saba, Goli 3-0. Unaona mtihani? Sasa Ibilisi anawakokota katika ile hali, waendelee kufanya vile, na Ibilisi ndio anafurahikia. Wakiendelea kufanya vile, kuomba makaburi, kuomba mizimu, Ibilisi anafurahikia, anaendelea kuwakokota. Sasa yeyote ambaye atafanya kitendo kama hichi, bila shaka atambue kwamba hii ni shirki kubwa, atoe shahada, ni kafiri. Ni kafiri. Huyu mtu inalazimika tena atoe shahada. Na kama uko na ndugu yako ambaye unajua hichi kitendo labda kimeshathibitika kwake, unatakiwa umuongoze atoe shahada. Na kama akufanya hivyo, akifa ni kafiri, Sheikh. Sio mchezo, akifa ni kafiri. Na ni kwa sababu hapa nyumbani kama ilivyokuwa desturi, tuko na desturi ya sisi kustiriana sisi kwa sisi. Ni mtoto wa mzee fulani bana, tumsalie. Kuna watu ni makafiri, Sheikh. Kafiri akifa haijuzu kumsalia. Hili ni jambo ambalo kila mtu lazima alitambue. Tunaishi hapa ndani majumbani kwetu, tunaishi na matari kuswala. Watu wanaacha sala, watoto zetu Sheikh hawaswali, na mzazi uko tayari kumpa chakula. Mtu ambaye anaacha swala amdan, anaacha swala amdan, wanachuoni wote walikubaliana kwamba huyo ni kafiri. Ukiacha sala kwa kusudi, wanachuoni wote huyo ni kafiri. Kwa hiyo hapa nyumbani kuna zile tabia za kustiriana, hata mtu afanye makosa bana, ni mtoto wa mzee fulani, ni mtoto wa haji fulani, kwa hiyo mnaona basi tutakwenda tu hivyo hivyo. Shekhe, hii ni dini. Hii ni dini, hii ni dini, ni amana. Amana tutaulizwa sisi wote, tutaulizwa kuhusu hii dini. Yule ambaye anaacha swala inatubidi tumtenge, tukimlingania akukenaika hataki, inatubidi sote tumtenge. Mtu ambaye tunamfahamu kwamba huyu ni mshirikina wazi wazi, inatubidi sote tumtenge. Ndiyo sheria. Baada ya kulinganiwa alafu akakataa kufuata haki, sote tunalazimika kumtenga. Na mtu huyu akifa asizikwi kwenye makaburi ya Waislamu, kwa sababu huyu ni kafiri. Naam. Kwa hiyo Shekhe Muhammad bin Abdul Wahhab, yule maire de la ville, akawa amemwahidi kwamba fanya da'wa yako kwa usalama, nitakulinda. Na alhamdulillah akawa amemlinda shekhe, akafanya da'wa yake kwa usalama kama vile ilivyokuwa hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu ambaye aliyemwambia fanya da'wa yako, si tutakulinda. Ni nani? Mnamkumbuka? Naam. Kuna mtu ambaye alimwambia Mtume fanya da'wa kwa masikio baridi.
Kuna kafiri aliyomwambia na tunasikia maneno mengine.
Naam. Kafiri gani alimwambia? Amu yake. Muislam. Naam. Umar alimpa nguvu. Mashaallah, Hamza radhiyallahu anhu. Hamza ndio alimwambia Mtume wakati anafika Maka, akawatahadharisha Makuraishi, bwana, huyu ambaye atakayemgusa huyu kijana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayemgusa mtakata kichwa. Mtume akapata nguvu mpaka Makuraishi wakawa wanamuogopa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku Umar alislimu, Uislamu alhamdulillah ukapata nguvu, ukashamiri. Na hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akuslimu Umar bin al-Khattab ni katika dua za Bwana Mtume. Mtume alikuwa anawaombea watu wawili dua katika Uislamu, mmoja wao aslimu ili Uislamu upate nguvu. Wa kwanza ni Umar, wa pili kama mnakumbuka, naam, hapana, wa pili ni nani kama mnakumbuka? Abu Jahali alikufa ni Muislamu? Hakufa Muislamu. Kwa Waislamu kuna mwingine alikuwa anaombewa, walikuwa ni wawili, Umar na mwingine. Hapana, sio Hamza, hapana, alikuwa ni Khalid ibn al-Walid. Mpaka kuna siku moja katika Khalid ibn al-Walid alikuwa ni kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia fanul qital, alikuwa na elimu ya vita, alikuwa akipanga kikosi cha vita. Wallahi hakuna mtu ataondoka, mote mtakufa. Khalid ibn al-Walid mpaka katika vita ya Badri alipokuwa akipambana, vita imekwisha katika vita vya Badri. Siku moja akamjia swahaba mmoja, akamjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja kusilimu kwa Mtume. Swahaba mmoja alikuwa bado kipindi hicho ni kafiri. Mtume alipomuona akasema, lau jaana Khalidu la wallaina. Mtume akasema, maskini, laiti Khalidi angetujia basi ningempatia uongozi katika kikosi, katika kuongoza Waislamu. Kipindi hicho hajaslimu. Alikuwa ni Mwenyezi Mungu alimpatia uwezo wa kupanga mambo ya kivita. Kwa hiyo watu hawa walipokuwa ndani ya Uislamu, Uislamu ulipata nguvu. Na kuna baadhi ya watu wakiwa ndani ya Uislamu ndo tunapata maendeleo, baadhi ya maendeleo. Na kuna wengine ni kuwaombea dua tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Shekhe Muhammad bin Abdul Wahhab akaendelea kupambana kuwakataza ibada za makaburi, kuwakataza kuabudu waungu watende. Pale katika nchi ile ya Najdi kuna kipindi hata Makuraish walikuwa wanafanya Mungu kupitia tende, walikuwa wanamtengeneza Mungu kupitia tende, na hilo jambo lilithibiti hata kwa sahaba Umar radhiyallahu anhu. Anatengeneza Mungu wa tende, akihisi njaa ule Mungu anamtafuna, anamtumia. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nchi ya Saudi Arabia ambao ni Najd kipindi kile, kwa hiyo ikaanza sasa kupata ule mwamko. Kipindi kile mambo ya dini yamepotea, baadhi ya mashehe kipindi kile walikuwa wako kimya, shekhe akaja akapambana, watu sasa wakaanza mambo ya shirki wakaenda wanayaacha, mambo ya miziki wakaenda wanaacha, kama vile vile tu alivyokuwa hapa Sheikh Yusuf Mahmud. Alianza kupambana, wazee wakaenda wanaacha shirki, wenye mizuka wakaacha mizuka, misondongoma wakaacha misondongoma, maludo watu wakaacha maludo. Lakini lilasafi shadid, tumuombe Mwenyezi Mungu nusra. Leo yale maludo ambayo shekhe alikuwa anapambana nayo yako anaenda anarudi taratibu, hatujui ni nani atajitolea apambane nayo. Mwenyezi Mungu atustiri.
Kuna wakati inafikia dai, unafanya dawa, unaona kuwagusa watu fulani labda watakudhuru, unakausha. Sasa ndugu zangu Waislamu, kipindi kile sasa Uislamu pale katika mji ule wa Riyadh ukaanza kushamiri, ukarudia kama jinsi ulivyokuwa. Na ibada hizi za kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ziko sehemu, ziko nchi nyingi tofauti. Haikuwa tu pale Maka wala Madina wala kule Riyadh. Ni ibada mpaka hivi hata baadhi ya nchi ziko hizi ibada za kuabudia makaburi. Nakumbuka mwaka 2007 tulipokuwa Egypt kule nchini Misri. Nilitoka hapa 2005 wakati namaliza masomo ya msingi kwa Bwiza pale Madrasa Tahdhib kwa Sheikh Abdul Aziz. Tukaenda Misri. Kuna baadhi ya mambo ambayo tuliyaona tulistaajabu sana. Na kawaida wa Masri, wa Egyptien wanaweza wakafanya kitu wakakudanganya ili mradi tu waingize pesa. Kuna mji ambao uko kule kunaitwa Alexandria, Alex Askandaria. Siku moja tunafanya ziara, tukaenda kwenye msikiti mmoja hivi, tukaingia na ule msikiti. Shekhe ambaye alikuwa katika ule msikiti akatukaribisha vizuri tu, alhamdulillah, wageni wa Afrika wanakuja kututembelea. Tulikuwa tuko Waafrika wengi, tulikuwa tuko kama takriban wa saba hivyo, na tulikuwa tunashirikiana na ndugu yetu mmoja alikuwa anatokea Kuwait, akaja pale kutufanyia ziara. Basi tukaenda kutembea huko katika ule msikiti, na hii ni misikiti mingi ya Egypt. Mtawauliza hata baadhi ya wanafunzi wako Egypt watakuthibitishieni haya. Kwa ule msikiti tulipoingia, uko na kave ndani, uko na handak kwa ule msikiti. Tulipoingia mle ndani tukakuta kaburi kubwa, kaburi kubwa imefunikwa mashuka mazuri. Shekhe wa ule msikiti, unajua alituambiaje? Alituambia hii ni kaburi ya Nabii Daniel. Subhanallah. Alituambia hii ni kaburi ya Nabii Daniel. Nabii Daniel na Egypte wapi na wapi? Lakini tukaona ni zile sisteme zao za kutaka ile maturism, watu waje, wazungu waje, wenyewe waingize chochote mfukoni. Na hichi kiko Misri.
Jisome faranga.
Kwa sababu ni nchi ambayo inawakaribisha wale wageni, wale wazungu sana kwa wingi sana. Wanaweza wakaingia hata watu wenye kufanya wazungu hata 500 kwa siku. Zile piramide ambazo mnaziona zile, wazungu wanaingia tu kwenda kuzitizama na kuingia mle ndani ni pesa. Na kuna sehemu waliiweka, kuna jumba limoja liko pale sehemu panaitwa Tahrir, katikati kabisa ya tunaweza tukasema ni mvile. Walikuwa wanatuambia eti mle ndani ndo pako mwili wa Firauni. Kuna kimwili ambacho mnakionaga hata kwenye masinema hizi, kwenye mapicha, mnaona kama mtu kamekauka kweli kweli, tunaambiwa ni Firauni. Sio sahihi, msikubali yale mambo. Tumeshauliza ulama, wanatuambia sio sahihi. Wale jamaa wanafanya hivyo ili kwa kuingiza chochote,
Kutoa pesa.
ili watu wapate pesa. Na nchi yetu ya Misri ni nchi ambayo kwa kweli ilikuwa na wanawachuoni wakubwa, na mpaka leo iko na wanawachuoni wakubwa, lakini baadhi yao kwa kweli Unaweza ukalia machozi. Masikitiko makubwa, kuna msikiti unaitwa Masjid Hussein, pale pale unaitwa Masjid Hussein, msikiti wa Imam Hussein. Imam Hussein ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msikiti vile vile kuna ndani kaburi, na alhamdulillah na mimi nilikwenda nikashuhudia, nikaingia ndani ya ile kaburi Masjid Hussein. Kuna kikaburi walikitengeneza mle, wanaitakidi kwamba mle ndani ndo palizikwa kichwa cha Hussein. Kichwa cha Hussein wapi na wapi na pale. Alafu masikitiko yanakuja hapa, sehemu ulioko msikiti Masjid Hussein na sehemu ambayo kuna Mashikhatul Azhar. Mashikhatul Azhar ndio sehemu kama vile mfano Komibu, jumba la mashehe wakubwa wa Kiazhari. Sehemu kuna huyo msikiti watu wanafanya shirki humo, na jumba hilo liko mfano pale namba 10, alafu wamekaa kimya. Tumuombe tukiwa tunafanya kazi ya dini, tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na njaa. Kwa sababu njaa kuna wakati inakupelekea ufanye mambo ya ajabu kwenye dini ya Allah, uende kinyume na dini kwa sababu ya njaa. Tathmini kwamba mashehe jumba lao liko pale, alafu hapa msikitini watu wanafanya shirki na wanajua kama kule kunafanyika shirki, alafu wamekaa kimya. Bimaana hapa nyuma ya pazia kuna kitu, kuna mambo ya kimaslaha yapo hapa nyuma ya pazia. Kwa hiyo alhamdulillah, na sisi hapa Burundi nchini kwetu tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alituneemesha neema kubwa kuona watu wa bid'a wengi hawakufika katika nchi hii. Hizi bid'a ambazo tunaziona hapa Burundi, kwa kweli tunaweza tukasema watu wa hapa bado hawajaifanya bid'a. Kuna nchi jirani huko wanafanya bid'a, ukiona hivyo utawafika unawakufurisha hapo hapo, mambo ya uzushi katika dini. Na nyie alhamdulillah mumshukuru Allah kuona mashehe zenu wengi wa hapa nchini Burundi, wengi wao wamesoma katika nchi ya Mamlaka Arabia Saudia, na baadhi alhamdulillah ni wazuri wamesoma katika nchi ya Misri, tunao alhamdulillah. Siku za usoni kuna wanawachuoni, kuna mashehe ambao watatokea nchini Misri, wanajitahidi sana, mtawaona watakuja, alhamdulillah, wanajitahidi katika dini. Sasa tumshukuru Mungu kwa hapa Burundi haya mambo ya uzushi hayakutapakaa. Hii ni neema kubwa kwa watu wa Burundi, tumshukuru zaidi, kwa sababu kuna nchi ambazo ukienda gisi wanavyofanya ibada ni kinyume kabisa na gisi sheria ilivyotuelekeza. Huko Maroke kote utasikia Uturuki, na watu ambao wameshafika Uturuki wanapafahamu ibada ambazo zinafanyika kule, wanazifahamu sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, adhana bado tayari
Hawajatoa lakini muda usha.
ushafika, basi hajatoa adhana. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo shekhe wetu Muhammad bin Abdul Wahhab akawa anapambana na mambo ya shirki katika mji ule kipindi kile. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikisha katika da'wa yake, akapata wale watu ambao watakaomnusuru, akaendelea kupambana na mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipofika sasa ajali yake ya kumuondoa duniani.
Akawa amefariki, na alikufa katika mwaka wa 1206 ndio alikufa Sheikh wetu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na vitabu vyake ni vingi ambavyo tutasoma insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa uhai, na ningependa kuchukua kidogo miongoni mwa kitabu hichi ambacho tutaishi nacho katika darasa zetu. Kitabu kinasema Khudh Aqidataka, Khudh Aqidataka cha Muhammad bin Jamil Zinu, mwanawachuoni huyu wa Suria, ambaye ametunga hii risala ndogo Khudh Aqidataka, kwa maana ya kwamba chukua itikadi yako, shikamana na itikadi yako, abdu alaiha bin nawajib, itikadi yako ishikamana nayo, usiache itikadi yako. Kwa hiyo tutasoma katika kitabu chetu hichi insha Allah, sawa na jinsi Allah atatuwezesha insha Allah. Sasa katika mlango wa kwanza kabisa, baada ya kumsoma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa uchache, Sheikh katika mlango wake wa kwanza anatuambia haqullahi ala al-ibad, haqullahi ala al-ibad, limadha khalaqana Allah. Hili ni suala ambalo kila Muislamu anaweza akalijibu. Limadha khalaqana Allah, kwa nini Mwenyezi Mungu alituumba? Makusudio ya Mwenyezi Mungu kutuumba ni nini? Mwenyezi Mungu kutuumba, alituumba tuje tufanye mchezo hapa ardhini? Makusudio ndo anaanza kitabu chake, risala yake, kwa nini Mwenyezi Mungu alituumba? Anasema khalaqana linaabudahu, makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba ni kwa sababu ya kumwabudu yeye, linaabudahu, yeye mwenyewe tu. Ndio inakuja ile maana ya la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naweza nikauliza suala, kwa nini hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Kwa nini? Kwa nini hakuna ambaye apasaye kuabudiwa kwa haki? Kwa nini? Naam, kwa sababu ametuumba. Kwa sababu nyingine, kuna mwingine atatuletea jawabu. Kwa sababu kuna waungu ambao wanaabudiwa pia, kuna wamungu wengine wanaabudiwa, lakini mwenye kuabudiwa kwa haki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu, ye mwenyewe Azza wa Jalla. Na ndio maana ndugu zetu Jamaatu Tabligh, Mwenyezi Mungu awaongoze na atuongoze nasi, tukawakataza ili neno la kuwa nasoma, wakifika kwenye misikiti unasikia la ilaha la ilaha. Neno hili limekatazwa ndugu zangu Waislamu, wanawachuoni wametahadharisha neno hili ni neno hatari. Yaani huyu wa mwanzo anasema hakuna, huyu kabisa anafanya inkar, hakuna isipokuwa mwenzake ndo anajibu illa Allah. Neno hili ni lizito. Huyu wa kwanza anakataa. Ifrit Mwenyezi Mungu anakufisha pale unaposema la ilaha, alafu Allah anachukua roho yako, itakuwa namna gani? Tukawakataza ili neno ni lizito. Kwa hiyo ambaye anastahiki kufanyiwa ibada ni Allah peke yake tu basi, wala nushirika bihi shay'an, na aijuzu, ni katazo kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote katika ibada yake, kuweka mambo mengine, kuweka sijui matunguli, sijui kuweka mizimu fulani, kuweka si makaburi. Jambo la kiibada ambaye anafaa kufanyiwa tu ibada ni Allah mwenyewe peke yake tu, Wadalilu qawluhu ta'ala fi surati Adh-Dhariyat, mnaijua aya nyote hapa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, atukuwaumba binadamu watu na majini, malengo ya kuwaumba ni kwa sababu ya ibada. Illa liya'budun. Kwenye riwaya nyingine Sheikh Abubakar anajua riwayati za qiraat, illa liya'buduni ana Allah, liya'buduni ana Allah, isipokuwa niabudu tu mimi mwenyewe peke yake. Kwa hiyo haqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Bwana Mtume akathibitisha haya maneno kwa maneno yake mazuri sallallahu alayhi wasallama, akasema haki ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mwenyezi Mungu, haki yao ni ipi? Haki yao ni kumwabudu yeye bila kumshirikisha na chochote. Tunaposema shirki, ndugu zangu Waislamu, shirki zimegawanyika na insha Allah tutakuja kuzisoma. Tumependa tuchukue huu mlango mdogo tu, alafu tutaendelea tunasoma. Na shirki vile vile zimegawanyika. Kuna shirkul akbar wa shirkul asghar, shirki kubwa na shirki ndogo. Shirki kubwa ndo ile ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ukamchanga na kiumbe au ukachanga na kitu chako chochote ambacho unachokijua, au ukafanya tawakkul kwa kiumbe chochote unachokijua. Mfano, mtu anamwabudu Mungu alhamdulillah, lakini hapo hapo anatembea na kitu mfukoni, anatembea na irizi. Unaona, hii ndio shirki kubwa. Anafanya ibada ya Allah mmoja, lakini huku mfukoni kuna kitu kingine anategemea. Anasema hichi kitu kinanijalia kunikinga na accident, ajali barabarani. Kuna wengine wanaitakidi hichi kitu ndo kinaniletea biashara, hichi kitu kinanikinga na uchawi. Sasa wewe ukiitakidi kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kukuletea riski au kinaweza kukukinga na ajali yoyote, ukiitakidi hivyo, basi hiyo ni shirki, ndio hiyo shirki kubwa ambayo tumekatazwa. Kwa hiyo sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala umeingiza kingine kiumbe. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatwambia haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumwabudu pasina kumshirikisha na chochote. Usimshirikishi katika ibada Mwenyezi Mungu na chochote na kiumbe miongoni mwa viumbe vyake. Jambo la pili tunasoma ma hiya al-ibada, ni nini ibada? Hili neno tunalisema kila siku, ibada, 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 ibada. Ni nini ibada? Neno ibada, Nani anaweza akatujibu kidogo? Ni nini ibada? Tunaposema ibada tunakuwa tunakusudia nini?
Kitendo huwa ukitenda Mwenyezi Mungu
Inua sauti kidogo.
ni kitendo huwa ukitenda Allah anakiridhia.
Ndiyo, ni kitendo ambacho ukitenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia. Kwa hiyo vitendo viko aina nyingi. Mfano
Katika kumwabudu,
katika kumwabudu, ndiyo.
katika kupumzika na
Kwa ufupi, kila kitendo ambacho utachokifanya kikiridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hicho kitendo kinaitwa ni ibada. Ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu min al-aqwal wal af'al. Kila kitendo ukikifanya miongoni mwa kauli au kwa matendo, hicho kinaitwa ni ibada. Umepita barabarani, unaona chupa, ili chupa litawaumiza watu, unatoa chupa unalitupa pembeni, hiyo inaitwa ni ibada. Umefanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda, ni ibada hiyo. Hicho ni kitendo. Kwa kauli, kuna kauli ambayo unaitoa inaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, ndugu yako amepata mali, ndugu yako amepata mtoto, ndugu yako amepata mke mzuri, mashaallah, ukamwombea dua, ukasema Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akuwezeshe watoto wako watoto wazuri. Hii ni kauli. Kwa hiyo na hii inaitwa ni ibada, minal aqwal wal af'al, kwenye maneno na vitendo. Kauli kama hii ukiisema, Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu, umefanya ibada. Jambo lingine, adua, dua ni ibada. Kukaa kwenye msala wako na muomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu niridhie, Mwenyezi Mungu nahitaji kadha, Mwenyezi Mungu nipe pepo. Hii ni ibada, yote inaitwa ni ibada. Kwenye dua yako inaitwa ni ibada. Waswala, kufanya ibada ya swala, yote hii inaitwa ni ibada. Wadhabhi, na kuchinja. Lakini kuchinja iwe pako sharti, kuchinja uchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usichinji kwa ajili ya mizimu kama jinsi wanavyofanya ndugu zetu Wajwere. Wanachinja ng'ombe alafu wanakwenda makaburini wanazika kichwa. Ile ni shirki kubwa, umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachinja alafu wanatoa yale matumbo tumbo, wanakwenda kuzika sijui kwenye mapoto. Yaani vijana wetu inabidi tuwaambie, tuwanusuru ndugu zangu Waislamu, wako kwenye balaa. Wadhabhi, usichinji isipokuwa unachinja kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Uchinje kwa ajili ya Mungu tu, usichinji kwa ajili ya kitu. Usimwagi damu kwa ajili ya jini. Ukimwaga damu kwa ajili ya jini tayari umeshaingia kwenye shirki. Watu wengi wanakwenda Sumbawanga kule Tanzania, Kigoma hapo. Nadhani waganga wa Kigoma huwa wanawaamrisha, bana, ukitaka ufanikiwe ili jambo lako leta mbuzi mweupe. Na wana masharti, ukitaka ufanikiwe jambo lako leta mbuzi ambaye kwenye pua lake kuna rangi nyekundu. La haula, utatoa wapi hiyo mbuzi ya Rabbi? Kwa hiyo akikutuma ulete mbuzi, ukileta mbuzi unachinja, bimaana hii mbuzi umeichinja kwa malengo yako fulani, sio kwa ajili ya Allah. Umemwaga damu kwa malengo fulani,
Inaitwa shirki.
hiyo ni shirki. Adhabhu, ibada ya kuchinja ifanyike kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tutavyofanya siku za usoni kuchinja kwenye Eidul Adha, kuchinja kwa ajili ya kafara ambayo ni kafara ya nani? Naam, Nabii Ismail. Tutachinja siku za usoni. Kwa hiyo tunachinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kuchinja kinyume. Ambaye atakayechinja kinyume huyo anaingia katika ushirikina bila shaka. Wa ghairiha, na mambo mengine tena ya ambayo yako kinyume na ibada yote, huyo utakuwa umeingia kwenye makosa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul Sema ewe Bwana Mtume Muhammadi, inna salati wa nusuki wa mahiyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibada zangu mimi, sala zangu, uhai wangu, vichinjwa vyangu, uhai wangu, vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zote nazozifanya nazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo lingine ndugu zangu Waislamu, tumetoka kwenye jambo la kiibada. Sasa hii ibada inafanyika namna gani? Kaifa na'budullah, vipi tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Namna gani tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kumwabudu Mwenyezi Mungu kuna aina nyingi, Sheikh. Kumwabudu Allah kuna aina nyingi. Tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amarana Allah wa rasuluhu. Qala Allah Ta'ala, tunamwabudu Mwenyezi Mungu kama gisi alivyotuelekeza yeye mwenyewe na mtume wake. Mtume gisi alituelekeza, tutakwenda hivyo hivyo. Na ukienda kinyume na gisi alivyokuelekeza bwana mtume, unakuwa umekwenda kinyume. Kama gisi alivyotuambia, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi bwana mtume ibada zenu. Gisi nilivyofanya ibada ya hija, fanyeni na nyie hivyo hivyo kama gisi nilivyofanya, msiendi kinyume. Bimana mkienda kinyume mtakuwa mmetoka nje. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Enyi ambao mloamini, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtiini bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielekeza neno taa, neno la kutii, alafu analielekeza na kwa mtume wake, na hali ya kuwa tunajua utiifu ni wa Allah tu mwenyewe, lakini Allah anatuambia tumtii yeye na tumtii bwana mtume. Ni kwa nini ili neno linakuja kwa atiu Allah wa atiu rasul? Alikuja atiu Allah wa rasul, lakini kaja atiu Allah, neno likajikariri wa atiu rasul. Kwa sababu gani? Naam.
Sababu mtume naye anakuwa wahi.
Naam.
Sababu mtume naye Allah amemwamrisha afikishe yale ambayo Allah amefikisha kwa ajili ya wahi kama mtume.
Inakaribia kidogo kidogo tu, inakaribia. Unataka kwenda kwenye maana nzuri, inakaribia. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kila chochote ambacho ataamrisha ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile alivyotuashiria ndugu yetu. Kwa hiyo yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuamrisha si kutokana na matamanivu yake, kama vile alivyomsifu Mwenyezi Mungu akasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzaji maneno tu ya hewa hewa, mambo ya kubunibuni. Anasimama tu anabunibuni kitu, kama vile alivyokuwa watu wa bid'a. Mara utasikia mziki ni halali, Mara maulidi ni sawa, mazazi ya Bwana Mtume ni sawa, na mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo Bwana Mtume aamrishi isipokuwa baada ya kufunuliwa wahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikia kwenye ingine aya aliposema kuhusu viongozi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Kwenye viongozi akasemaje? Kwenye viongozi akatoa neno ataa. Kwenye viongozi akasema wa ulil amri minkum, na wale viongozi ambao wanawatawalia mambo yenu. Akatoa neno taa kwa sababu gani? Nani atatupa faida kidogo? Neno la utiifu Mwenyezi Mungu akalisema kwake na kwa mtume, lakini kwa viongozi akatoa wa ati'u ulil amri, akasema, akaleta tu wa ulatu wa ulil amri minkum, na wale viongozi wenu. Kwa nini neno taa lilitoka hapa katikati? Nani atatupa faida? Nani atatupa faida? Naam Sheikh.
Na inawezekana kiongozi akapatia na akakosea.
Barakallahu fik. Kwa nini Allah ametoa neno twaa kwa kiongozi? Kwa sababu kiongozi ni binadamu. Kuna wakati kiongozi anasema jambo, anapatia au anakosea. Kwa hiyo kiongozi akisema jambo, akipatia, tutamfuata. Akisema jambo akikosea, tutamkhalifu, tutampinga. Lakini twaa ikaja kwa mtume mwenyewe, kwa sababu mtume yeye hakosei, sababu yeye ambayo anayazungumza, anazungumza ufunuo kutoka mbinguni. Lakini kwa kiongozi ikaja wa ulil amri minkum, kwa sababu kiongozi kuna wakati anakosea. Mufti wa nchi anaweza akasema jambo, Waislamu kesho nataka mfanye kitu fulani, tukakaa hapa mufti amekosea, amekwenda kinyume, tutampinga. Lakini kumpinga hatutompinga kama jinsi wanavyofanya baadhi ya ndugu zetu, wanatoka kubarabara na mabango wanampinga kiongozi hadharani, kwa sababu kumpinga kiongozi hadharani ni katika maasi makubwa. Unakuwa uko miongoni mwa makhawarij. Kiongozi huwa apingwi hadharani. Kiongozi huwa apingwi hadharani kutoka kwenye mabango na kuanza kumfanyia maandamano. Hapana. Sisi ahli itikadi yetu ya ahli sunna wal jamaa tumekatazwa, na mifano ni mingi sana. Tazama, nadhani mnakumbuka nchi ya Libya, nchi ambayo alikuwa akiongoza ndugu yetu Muammar Gaddafi, Allah amrehemu huko alikolala. Watu walipoanza maandamano, wale watu wa Libya, mashehe walikuwa wanawakataza, wanawaambia msitoke nje ya utiifu wa kiongozi, maadamu kiongozi hatujamuona eko ukafiri, endeleeni mnamtii. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika mbali mpaka akasema wa indhalamukum, viongozi hata wakiwafanyia dhulma, maadamu ni viongozi, Mtume akasema endelea mnafanya subra, muatii, mfanyeni subra. Wallahi subhanallah, hii dini ya Uislamu ndugu zangu huwa inachunga maslahi ya dunia na maslahi ya akhera. Ukiona jambo ambalo dini imelikemea, wallahi mkienda kinyume nalo, wallahi mtaangamia. Na tumeona Libya. Libya leo si mnaiona ndugu zangu? Mashehe waliwaambia japokuwa Gaddafi atakuwa labda na makosa yake kibinadamu, lakini msifanye maandamano, msitoki nje ya uongozi wake, mtakuwa amjapatia. Watu wa Libya walikuwa wanapiga mpaka simu kwa wanawachuoni wa Saudia, wanawauliza vipi? Wanawachuoni wanawaambia maadamu ni kiongozi, endeleeni katika taa yake mnamtii, Maadamu hajafanya kufuru ya wazi. Lakini vijana ambao walitengenezwa na baadhi ya nchi fulani wakatoka barabarani na mabango, hatutaki Kadhafi huyu dhalimu, mtu mbaya. Hatima yake wakamchukua kiongozi wao, mkaona jinsi walivyofanya, tuliona sote, wakamuua kiongozi wao. Baada ya kumuua kiongozi, yale ambayo wale watu wa magharibi waliwaahidi mliyapata au kuyapata? Hatima yake nchi iliharibika. Hatujafika Libya, lakini al-akhi akhuna ameshafika Libya, ataweza akatufahamisha. Tunasikia Libya kulikuwa pako nani, mtu anaweza akafanya akaoa, serikali ikamwandalia kila kitu, watu wanafanyiwa vitu kwa bei rahisi.
Hilo ni kweli, hilo ni kweli. Mpaka wafanyi, yani vijana ambao walikuwa wana kazi, vijana.
Ndiyo, kila kitu walikuwa wanafanyiwa wepesi, lakini walipomwasi kiongozi na ukatili walivyomfanyia, leo Libya tukaitazama, leo wanakuwa wanakumbuka, laiti Kadhafi angekuwa, laiti Kadhafi angekuwa. Sasa Uislamu huwa unachunga maslahi mapana ya dunia na akhera, sio Libya tu. Angalia Sudani leo, Sudani ya juzi, angalia Sudani, Waislamu jinsi inaharibika. Kwa sababu gani? Kumuasi kiongozi, mnajikuta nyote yale maslahi mnayakosa. Na ndio maana Mtume akasema hata wakiwafanyia dhulma, maadamu hawajatoka kwenye Uislamu, lakini wakiwafanyia dhulma, endelee kuwaombea dua, muombee dua tu. Kutoka kwa kiongozi, kumfanyia wasi kiongozi ni ukhawariji, kumwasi kiongozi ni dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyasikia mazuri na kuweza kuyafata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu pale ambapo tunakosea usiku na mchana, atusamee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awarehemu mashehe zetu, mashehe ambao walikuwa hapa kwenye miaka iliyopita, lakini kwa sasa wako ndani ya makaburi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu, awalipe kwa juhudi zao ambazo walikuwa nazo, na kwa makosa ambao walikosea kibinadamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu awasamehe. Naam. Kwa hiyo kama nitaacha dakika mbili, kama kuna mtu iko na suala aulize, lakini suala liambatane na maudhu, liambatane na darasa letu, ili tusitoki nje ya darasa insha Allah. Wa jazakumullahu khaira.
Naam Sheikh, barakallahu.
Naam. Wafikum.
Katika ziada ya ibada min al-aqwal wal af'al hunaka shay الظاهر والباطن لأن أعمال القلوب الخشية.
Naam. Wal af'al. Naam. Hilo inshallah darasa la kufuatia liko, nimelikatikiza ili tuchunge muda, tutaendeleza insha Allah.
Kwenye masala ya kuchinja, ikiwa kama utakuta kafiri yuko anachinja, kusema bismillah bismillah, ikiwa kwa mfano anachinja.
Naam.
Kwenye masala
Ikiwa kwa masala ya kuchinja, ikiwa kwamba kafiri ndo anachinja, tutafanyaje? Naam. Atuli. Kafiri gani? Kafiri. Hivi hizi ng'ombe ambazo tunakula na mbuzi, unafikiri zote zinachinjwa na ndugu yetu Imam Mackenzie? Mnafikiri zote zinachinjwa na Mackenzie? Sio zote zinachinjwa na kuna zingine zinachinjwa sehemu fulani. Lakini walillahi alhamdu, hapa nyumbani alhamdulillah, ambao wanachinja wengi wao ni Waislamu alhamdulillah. Lakini sasa hii jambo la kuhusu kuchinja, lazima tutajua kwanza ni kafiri gani, kafiri yupi, kwa sababu kuna baadhi ya makafiri Ambao kuna wale ambao wanaamini kama Isa ibn Maryam ni Mungu. Mfano, kuna wale ambao wanaitakidi kwamba Isa ni Mungu. Ikiwa akiitakidi kwamba Isa ni Mungu, unafahamu na anaitakidi hivyo, Shekhe usili, Shekhe usili, Shekhe. Lakini kuna baadhi ya makafiri wanakubali kwamba Isa si Mungu bali ni mtume wa Allah, na wanakubali utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lakini ikitudhihirikia kwamba kafiri anakubali uungu wa Nabii Isa, akichinja, kama unafahamu usili, achana na hiyo nyama, katafute nyama kwa Imam Mackenzie, ni bora zaidi. Naam Sheikh.
Nilikuwa naulizia kuhusu wakati wasema ulikuwa kule Syria.
Ndio.
Wakati mlikuwa mnafanya ziarati katika misikiti tofauti Egypt.
Egypt.
Sasa kule wakati mnafanya ziara, mlikuwa mnaingia katika ile misikiti, wale wa viongozi wa pale wanawaambia kwamba hapa kuna kaburi ya
Wakati tulikuwa tunafanya ziara tunaingia msikitini. Na mimi mwenyewe nilishaingia pale Masjid Hussein kwa ile kaburi ambayo wanaitakidi kwamba mle ndani ya kaburi ndo kumezikwa kichwa cha Hussein, na mimi nimeshaingia mle.
zile franga.
Kuna kaburi kubwa.
Wale watu wanaingia na franga, wanachukua zile franga wanawapa zile, wanawapa wale
Hawa wapi watu pale, kuna sanduku. Ndio maana hawa ndugu zetu hapa nyuma ya pazia kuna maslahi. Kuna sanduku ukifika pale kuna sanduku limewekwa la pesa. Wewe ukifika pale unaweka tu hemo pesa.
wale sanduku.
Mwa ile sanduku wewe unaweka pesa. Sasa haijulikani hizo pesa zinakwenda wapi.
Wanakula haramu au wanakula halali?
Taban wakila wanakula haramu, wanakula mambo ya haramu. Kwanza wanasema uongo.
Wanakula haramu.
Naam. Naam, suala la mwisho, barakallahu fikum. Ena.
Niulize kuhusu kiwango gani inafikia mtu kufanyiwa mkataa, takriban kiwango gani inafikia madhambi kiasi kwamba anaweza kufanyiwa mkataa?
Madhambi
Kufanyiwa mkataa madhambi yake.
fanywa mukhatwa na nani? Yani kuna madhambi anauliza akhi, ni madhambi gani mtu anafaa atengane na mwenzako? Si ndio nakusudia? Yani kutengana na mwenzako katika Uislamu ndiyo yapo. Mfano kama mtu tariku swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-Mujadala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allaha wa rasulahu, wala usikiliza Mungu, walau kanu abaahum au abnaahum, mpaka kule mwisho. La tajidu qauman yu'minuna billah, hauwezi ukawakuta watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumwamini, wanamwamini hakan, kisha wanaambatana na watu wa kumpiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaambatana na watu ambao wako kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikia Mungu anasema wala ukanu abaahum, japokuwa ni wa baba zao. Sheikh, wallahi baba yako hata akiwa ni baba yako, maadamu ni tariku swala, umemlingania baba swali, mzee fanya ibada, hapana. Sheikh, wallahi mtenge, Sheikh, mtenge, kaa naye mbali.
Kutengana nayo.
Huko ndo kutengana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hivyo, kaa unamlingania, naendelea kumlingania na ndugu yako vile vile, yule ambaye utamuona iko na maasi ambayo ni ya dhahiri, ukamlingania akaacha maasi ya aina yoyote, shirki, kuwasengenya watu, mkataze Sheikh, kwa sababu huyo anaweza akakuletea balaa baadaye.
Hata kunywa pombe shehe.
Na mkunywa pombe kama kisi anatuelekeza imamu wetu Jaula hapa.
Naam.
Mlinganie Sheikh Jaula.
Naam.
Akikataa unamwacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha firaqu baini wa bainak, tunatengana kwa ajili ya huku, ndo kukataana kwa ajili ya Mungu, sio mkataane kwa ajili ya maslahi ya dunia. Kuna watu ambao wanakataana kwa ajili ya maslahi ya dunia ambayo ndio yamejaa hapa kwetu Buyenzi. Ile nyumba watu wanaweka maborne borne 7 20 sur 20, mnaweka borne
Na mipaka
20 sur 20, mnaweka borne 10. Unasikia watu wanakata udugu kwa sababu ya nyumba. Baba mdogo na baba mkubwa hawasemi, mtoto wa baba mdogo na mtoto wa baba mkubwa kwenye mlango wanapishana hivi bila kuongea. Ukisikia chenyewe amefia ni kwa sababu ya parseli ya urisi. Parseli ya urisi, mnakata udugu kwa sababu ya parseli ya urisi, wakati hata mwenye navyo amekufa na viacha, na mwe mtakufa mtaacha.
hapa
Kweli afadhali mnaweka kusoko, watu mnauza, alafu kila mtu anakwenda kivyake. Kuna parsele zinauzwa huko, kila mtu anachukua cha kwake anakwenda kununua.
anakula kuna nafasi yake.
Sasa haijuzu kufanya muqataa isipokuwa uangalie mipaka ya Allah. Mtu akivuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata naye mawasiliano na umwambie kabisa, bana, mimi nimekulingania kwa sababu ya dhambi kadha, maadamu nimeshakulingania muda mrefu umekataa, sasa mimi na wewe tufarikiane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inajuzu tufarikiane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akijirejea mawasiliano yanarudia, lakini akiendelea kwenye maasi yake, basi achana naye Sheikh, asije akakuletea balaa. Naam, tumemaliza inshallah. Kwa hiyo subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.